Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunazidi na mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti kuhusiana na nguvu za upinzani. Hapa studioni tunaendelea na wageni wetu, lakini pia kuna lile swali ambalo nilikuwa nimekuuliza awali. Iwapo nguvu za upinzani zimedidimia. Naona kuna mmoja hapa hajajitambulisha, lakini anasema upinzani umedidimia, manake madiwani ama viongozi wanajinufaisha wenyewe. Aha, kuna mwingine hapa Benson Jefa kutoka Kwale anasema hapo mimi naona Rais Ruto alimeza upinzani kwa sababu upinzani haufanyi kazi, umeachia majukumu hayo Gen Z, wao wanajiunga na serikali, na ile kitu ningesema hawa watu wa upinzani hawana msimamo kwa Wakenya. Kuna mwingine hapa Jotham Huteka kutoka Bungoma anasema mimi kwa mtazamo wangu president has weakened the opposition. Mwingine amesema bado upinzani upo tena kwa kishindo. Huyo ni Duncan Kilonzi. Breson kutoka Meru anasema nauliza kwa nini Rais William Ruto aliondoa mawaziri wenye shida, rais anajaribu sijamuelewa. Mwingine hapa ni Lawrence Lambwe anasema maoni yangu ni upinzani unadidimia kwa sababu rais anawezaje kuchukua upinzani kuwaweka serikalini, wawache kuchezea Wakenya. Kuna swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia hapa kabla ya kwenda wakati wa mapumziko, wakati ambapo Profesa Kivutha ulikuwa katika serikali ya Makueni, haswa hatamu yako ya kwanza, kulikuwa na huo mgogoro wa kisiasa, ukaamua kuchukua hatua ambayo sio wanasiasa wengi wangechukua. Je, unadhani katika mazingira yetu sasa kwamba rais angeamua kufanya kile ulichofanya Makueni angepata yale wewe ulipata, kwamba wananchi watasimama na rais?
Nafikiri ikiwa rais anafanya jambo, hawa Gen Z wanauliza, Wakenya kwa ujumla, kwa sababu sasa tunaendelea kuwa Gen zote, sio Gen Z peke yake.
Naam.
Watu wangeridhika, watu wanaridhika mambo yale anaulizwa akifanya, na katiba inasema inatakikana afanye. Kwa hivyo nafikiri wananchi kwa ujumla wataridhika na tutaendelea kujenga Kenya kwa njia inayofaa. Katika Makueni shida ilikuwa ni watu wa assembly MCA walikuwa wanataka tukiwa tumepata bilioni 4 na milioni 3, walikuwa wanataka watu 100 wanataka bilioni 1 peke yao, na wale wengine milioni 1 wapate 3.3. Kwa hivyo sasa nikaona kwamba tumekuja huku nyumbani tuje kusaidia watu, kuna shida nyingi. Kwa hivyo ikiwa sasa watu wachache watachukua bilioni 1 na wale wengi bilioni 3, na nikasema hiyo kazi siwezi, si kuja hapa kufanya kazi ya aina hiyo. Kwa hivyo nilikuwa nimeamua kwamba kwa sababu tulikuwa tumeshindana kwa muda, hata budget hazipitishwi. Hata kuna wakati kulifika mpaka wakataka kunitoa impeachment, wakati hata nilienda mkutano kwa wameita, wakapiga risasi watu watano, wakapigwa risasi, lakini kwa bahati nzuri Mungu alitusaidia tu hawakufariki. Kwa hivyo ni kule tu kujiuliza ni kwa nini wewe ni kiongozi. Na nafikiri ukiwa unaona kwamba ni kwa sababu ya kutumikia watu, sasa hiyo ndio unashikilia hapo na unasema kwamba ikiwa haiwezekani, kwa hivyo hakuna maana. Na tena hata nakumbuka kwa sababu pia nilikuwa na hoteli pamoja na mama, hoteli ndogo, na nikasema kwamba sitaendelea kufanya biashara nikiwa governor, nitashikilia ugavana peke yake. Kwa hivyo sasa hoteli tuka rent kwa mtu fulani, akasema sasa wewe endelea na hiyo kazi. Na nafikiri kutoka wakati wa Ndegwa, hapo ndio tuliteleza, tulianza kuanguka. Wakati mtu yuko katika serikali na anafanya biashara na serikali. Labda mtu afanye biashara ingine kando, lakini si kufanya biashara tena na serikali, kwa sababu huko hapo ndani, na hapo ndio mtu anasema kwamba nina milioni 200 sasa, nina milioni 100 zaidi miaka miwili kwa sababu ya kufanya kazi ya na hiyo.
Ni serikali.
Na mwisho nafikiri Jambo lingine limetendeka na sio nzuri, ni kwa sababu tunarudishwa siasa za ukabila. Ndio, ikiwa sasa rais anaona kwamba watu Gen Z wanamletea shida sana, anaangalia nitatafuta Waluhya, nitatafuta watu wa Coast, nitatafuta watu wa Wajaluo, hiyo watu wa mlima ikiwa wana shida tutawaambia kwamba wakae kando kidogo. Sasa hiyo ni jambo la kutupeleka nyuma sana, na hata Gen Z wanasema tribeless, wanasema kwamba tuwe na siasa za maono. Ni nini kile unafanya, manifesto ni nini, na tuendelee kama Kenya pamoja, sio ukabila.
Naam. Na vile umetaja hilo swala la siasa za ukabila, Mwalimu Manyora, labda unaweza kutuwezesha tuweze kuelewa. Manake baada ya rais kumteua Ali Hassan Joho ambaye alikuwa gavana wa Mombasa, kuna baadhi ya watu Mombasa walijitokeza na wakashangilia wakasema, mtu wetu ameingia. Wakati ambapo alimrejesha Profesa Kithure Kindiki, Tharaka Nithi walifurahi wakasema, umeturudishia mtu wetu. Je, tunaweza kusema hata kama kuna haya maandamano yamekuwepo, shinikizo za utawala bora, hili swala la ukabila tumeliondoa?
Kabla sijajibu hilo, wacha kwanza nijaribu kujibu swala ambalo profesa hapa amejibu kwamba yeye alisema kama mbaya mbaya, wacha tuvunjilie county.
Naam.
Sasa kwa hali kama hiyo Ruto angefanya nini? Iwe inalingana na hiyo. Ni kwa mfano kama anajua Wakenya walikuwa na hasira na mawaziri wake, kutenda kazi mbovu, integrity issues na mambo kama hayo, angewatupilia mbali, alete watu wapi? Wakenya wangemuunga mkono. Unaelewa? Kama anasema shida moja tunazo katika nchi hii na zinafanya Gen Z wawe na hasira ni kwamba wabunge wanapata pesa kuliko kiasi, wanaonyesha watu madharau, wanatuonyesha ni saa gani wanavaa, wanaenda kwa harambee, wanatoa mamilioni. Awaambie kutoka leo mimi hili swala nalipeleka mbele ya Wakenya, Parliamentary Service Commission ifutiliwe mbali kwa katiba. Tangu lini ni kwa ajili nikupe uwezo wa kuseti mshahara wako? Mambo ya sitting allowance tunatoa. Mshahara wa MP urudi 200,000 300,000, ndio mwenye anataka kuserve Kenyans aende bunge. Unajua sasa hapo watu wangemuunga mkono namna walivyomuunga huyu mkono.
Naam.
Alivyosema ma MCA wanataka hizi pesa za maendeleo, mimi ni wape. Sasa Ruto angefanya tungemuunga mkono. Swala la ukabila lipo. Hata tukijaribu kulihepuka namna gani lipo. Hata tukisema kwamba Gen Z au Gen zote anavyosema Prof kwamba wamesema hakuna ukabila. Ukweli ni kwamba ukabila upo. Lakini pia ni ukweli kwamba haupo katika hali uliokuwepo hapo awali. Sijui kama unanielewa pale.
Viwango.
Yeah. Ile uzito wa ukabila umeanza kupungua.
Naam.
Hivi kwamba ukitumia mbinu, na mimi nazidi kuita mbinu hii alivyosema jamaa pale strategy, kwamba unafikiri ukiwapatia kina Joho umeshika Coast, ukipatia kina marafiki zangu kina Opiyo Wandayi kina nani umeshika Wajaluo, uende upatie Oparanya, ati hiyo sasa ni mbinu. Ni kwa masikitiko makubwa ningependa kukujulisha kwamba kama wewe Rais Ruto, hapo umepoteza na umepotea, haitakusaidia. Manake masuala yanayowakumba Wakenya sasa hayawezi kusuluhishwa kwa sababu umempa Mluya uwaziri, kwa sababu umeenda kule kwa Wapokomo ukachukua Mashina Kapombe ukampatia, haiwezi. Kwa hivyo ukabila ndio upo, lakini kama unadhani ukabila utakusaidia namna ulivyosaidia Moi, namna ukabila labda ulivyosaidia Jomo Kenyatta na kwa kiasi fulani kina Kibaki, hapo umeotea, you are offside. Upo ndio, lakini hauwezi kuepuka kwa kuwapatia, kutupia watu tukazi hapa, kabarabara katoke area hii kasaidia Waluya, Mluya fulani au Mkamba kwe Mutua amekuwa waziri, tumeshika Wakamba, ni uongo. Sababu nafikiri hata sasa ukienda kwa Wakamba uulize shida zenyu sasa zimeisha sababu Mutua ni waziri, watakwambia toka hapa, tutakosana na wewe. Si ni kweli?
Lakini Mutua alisema kwenye usaili watu wanampenda.
Wanampenda ndio, yeye anadhani kuna delusions pia yeye katika ile ndoto. Sidhani Wakamba wanaweza kukosa kusikia uchungu walionao kwa sasa, hali ngumu ya maisha hii, eti sababu mmoja wao amekuwa waziri. Hapo awali Ilikuwa magic kwamba ukichukua watu uwapatie kitu fulani ama kazi fulani wanatulia. Sasa ndio kuna watu wataimba wafurahi, wengine hata watakuwa wamenunuliwa, hired crowds, kwamba mimi nitakapotoka vetting nikija Kakamega mjitokeze mnishangilie, tukutane mahali fulani. Ndio ukabila huko, lakini ukidhani utakuokoa hapo umepotea.
Naam, Kipruto, hili suala la mwanasiasa wa sasa kusimama kidete, kuchukua msimamo ambao si wengi watachukua kama alivyochukua Profesa Kibwana, hata pia Mheshimiwa Raila Odinga ule wakati ambapo aliamua kujiuzulu bungeni na kurudi kwenye uchaguzi mdogo.
Yes.
Sasa hivi inaonekana kama ni vigumu kwa huo msimamo wa kusimama na wananchi, ni mgumu kuchukuliwa. Kwa nini?
Profesa alisifika wakati huo alipochukua huo msimamo, alafu commission ikaundwa, ikaenda ikasikiza maoni, baadaye wakasema hakuna haja, wacha serikali iendelee. Lakini ni wangapi bado wanakumbuka jambo hilo? Wengi wetu tulisahau, tukaona tu labda alikuwa anabahatisha, labda alikuwa ameshindwa na kazi. Kwa maana sisi tunapenda kuona mtu akiangamia. Sisi hatuandiki na wino nzuri mahali mtu amechukua msimamo na amesifika. Tunaona kama sifa ya mheshimiwa itanidhuru mimi. Kwa hiyo tungependa kila mmoja wetu aonekane ni mbaya.
Naam.
So jambo ambalo ningependa kusihi wa Kenya ni kwamba tuendelee kufuatilia yale vijana walizungumzia. Ni mengi ambayo walizungumzia, lakini ni machache tunaweza kujibu wakati huu.
Naam.
Lakini mengi zaidi tunaweza kuendeleza hii kipindi kama hicho, ili sifa, mtu akifanya kitu ya maana tumsifu, tumheshimu. Ngawaje ulisema Mheshimiwa Raila alifanya jambo nzuri, ninadhania, sijasema najua, kwamba ni serikali ya Moi ndio alimsaidia akamuunga mkono akaenda hapa Lang'ata by election. Kwa maana President Moi aliona kama upinzani itaendelea vile ilivyokuwa, labda Ford Kenya ingepata misisi zaidi na ingepata msisimuko katika upande ya Western Kenya, na Ford asili ikienda chini, nafasi ya Ford Kenya ingepanuka.
Naam.
Ndipo Raila akaingia kwa by election ambaye mimi mwenyewe najua kwamba alipata usaidizi mwingi kutoka kwa serikali ili watengeneze upinzani ipate kusambaratika zaidi kiasi kwamba haitakuwa na nguvu kwa mwaka 1997. Ndio pakawa candidate mmoja wa Malwa, candidate mwingine Raila, candidate mwingine Ngilu, candidate mwingine Kibaki. Kura za upinzani ilikuwa zaidi ya 66%, lakini kwa maana walikuwa wamesambaratishwa ikaonekana hayafai. Hiyo ilikuwa strategy ya Mzee Moi na ikafaulu hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hiyo ukianza kuweka katika ratili Raila mwenyewe tangu multipartyism ya pili kwanza, sioni wakati amefanya jambo ambalo amesimamia demokrasia mpaka mwisho. Ukiandika kitabu, yeye atapata nafasi kwamba ni kati ya wale ambao walifunja taasisi ya demokrasia katika nchi hii na misingi ya kuweka demokrasia kikamilifu, ambapo upinzani ni upinzani, serikali ni serikali.
Naam. Warungu, iwapo hawa wabunge, hawa mawaziri walioteuliwa wataidhinishwa na bunge, je, kutakuwa na tofauti?
La kwanza, watatuchukulia wataidhinishwa. Hiyo tuoni kama kuna shida, kwa sababu kama kuna mtu anasema innocent kwanza ikuwe proven until ukuwe found guilty ndio tuweze kukuvet. Hiyo ni it's a clear indication kuwa watakuwa approved. So ni tujiulize kama kutakuwa na tofauti. Na kuna wenye wamerudishwa na walirudishwa baada ya kuwa na ile tunasema subsidiary registration by the virtue of ile gazeti ilifanywa ya kuonyesha kuwa the 20, 21 of them wenye walikuwa dismissed walikuwa dismissed kwa sababu ya issues to do with the incompetence. So pia kuna ile swala kuwa sijui wamechukua majuma mangapi, sijui 1.5 ama 2, ama kuwa mtu ameweza kuimprove on his or her competence now that alikuwa dismissed kuwa alikuwa incompetent. That's the first question. La pili, Lazima tuelewe kuwa ile threat ama tishio Mheshimiwa President William Ruto alikuwa na face haikuwa threat kutoka kwa upinzani ama kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Threat ya Mheshimiwa Raila Odinga na upinzani ilikuwa mwaka uliopita, na Mheshimiwa Raila Odinga akafanya tu yale makosa yake mawili last year. One, he's a weak negotiator. Ya pili, he concedes very fast. So ndio unaona akaanza akadanganyiliwa na kitu ilikuwa inaitwa NADCO. Watu wakaenda waka kunywa chai Bomas kwa miswada 9, moja peke yake ndio imeweza kupitishwa, na amesaidiwa na Gen Z pia wakapush maneno ya IEBC kwa sababu ya recall. So yake ilikuwa vita ilikuwa last year. Hii threat ama tishio yenye Mheshimiwa Rais alikuwa anapitia ilikuwa ni tishio ya Gen Z. So alikuwa na nafasi mzuri sana kwa sababu yale issues zenye Gen Z wanauliza si ati zile vitu you need a rocket scientist kuzi implement. Kitu ya kwanza alikuwa amesema reshuffle na usirecycle. Sioni kama kuna issue kwa Wakenya milioni 55 kuchagua wale mtu mwenye hata tukisikia Mashirima Kapombe umepoa wizara kama ya mawasiliano, tumejua umeweza kujijenga kwa mawasiliano for a very long time. So tunajua you are bringing a certain expertise. Hata watu wa Meru wakisikia umepoa hiyo lile hawatakuwa la shuku ama walete waseme hata mmoja wetu ametolewa, but ule mtu mwenye tumepoa ni mtu mwenye ako na ile expertise ama tajriba.
Tajriba.
So kuna ile maswala yenye ilituma Mheshimiwa Ruto aweze kuwape one, msukumo kutoka kwa kizazi cha Gen Z. La pili, anajaribu kupanga siasa ya 2027. Yeye mwenyewe amesharudi kwa campaign. So tunasema ni ile campaign trail versus X-space. Wengine wako X-space, yeye ako campaign trail. Unaona ameanza zile mazungumzo ya kwa halls ama kwa halls, town halls. Unaona alifanya Mombasa na kula ile fununu penye atakuwa anaenda kuwa anafanya hizo town halls. So yeye already alichagua ile cabinet, si akizingatia ati ikuje kumsaidia ama ikuje kusaidia Wakenya. Alikuja akisaidia kwa sababu ana msukumo wa Gen Z, anataka kupanga siasa yake ya 2027, na pia ako na ile yenye tunasema opposition in government.
Aha.
Kutoka 2002 tumekuwa na mfumo mpya wa opposition far from yenye tumezoea. Uko na ile pia opposition la kwa uliona between 2017 na 2022 Mheshimiwa Ruto alikuwa serikalini but upinzani serikalini, na ndio unaona hata 2022 aliapia kama ile tulikuwa tunasema as an oppositionist candidate.
Naam.
So kwa sababu hiyo msukumo ya kuwa na watu wenye ni wapinzani kwenye serikali pia nimemchangia akafanya hivyo. So sioni kama Wakenya watarajie mambo mengi na hii cabinet yenye imechaguliwa.
Na kwa sababu umezungumzia hilo swala la upinzani kwa serikali, serikali iko kwenye upinzani, ni mambo ambayo yanaonekana kujirudia. Siku ya Jumapili naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa na mazungumzo na baadhi ya wanahabari. Hebu tusikize alisemaje.
Gũtirĩ motion nyonete ya impeachment, no ndĩgĩciguaga na ngunyangano. Onokorwo no kũrehwo motion ya impeachment ya kũnyingata wĩra, gũtirĩ thĩna. Andũ aya aitũ a Mount Kenya rĩ, angĩkorwo nĩo mena ũhoro ũcio rĩ, no make mũno, tondũ ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma makorwo na thĩna atĩ nĩ ndĩrarĩrĩria andũ a kĩrĩma na nĩ ndĩrabuata maũndũ mao. Atĩ ĩhĩ, tũrendaga kũingata Gachagua ĩ, no tũtirarĩ na andũ a kũigana, na rĩu tondũ Raila nĩ arokire rĩ, andũ ake a ODM mangĩũka tũtukanĩre na itũ nĩ tũkũmũingata. Niĩ president akĩnjĩra, ndananjĩra ararehe Raila na andũ ake gũka gũthũkia thirikari kana kũnyingata. Matanoya itua, matanacaina signature rĩ, macoke kũrĩa mũndũ athurĩirwo, tondũ niĩ rĩ ndithurĩtwo nĩ ambunge, niĩ thurĩtwo nĩ andũ a Kenya.
Nakumbuka hili ni swala ambalo lilitokea wakati wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, wakati ambapo walikuwa wanazozana na kuna wale ambao walikuwa wanasema anapaswa kujiondoa serikalini kama hawaelewani, na sasa hivi ni masuala hayo hayo yanajirudia. Je, huu upinzani ulioko kwa serikali utaendelea, Mwalimu Manyora, haswa ukizingatia kwamba kuna hizo fununu za mswada wa kumuondoa naibu rais kwenye wadhifa huo?
Lakini swali ibuka kwangu ni kwamba hii hali ya kwamba mtu anaposimama urais au gavana tunamshurutisha kikatiba kuwa na mdogo wake, running mate, na hatimaye akishinda awe ni mdogo wake kama naibu wa rais au naibu wa gavana, na kwamba hata nini kifanyika wawili hawa wameshikana kama yale mapacha mengine unajua. Nafikiri wakati umefika wa Kenya kujiuliza tutaendelea namna gani na hali kama hii. Labda turudi katika hali ya zamani kwamba sisi rais ni kama haridhishwi na makamu wake, labda muondoe tu na tuendelee na maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Uhuru na Ruto hawafanyi kazi pamoja, wanaumia ni raia. Manake utendakazi hauwezi kuwa vizuri, maendeleo hayawezi kupatikana.
Naam.
Wakati Gachagua sasa wanaanza kulimana na kurumbana na Ruto, sisi ndo tunaumia, nchi ndio inaumia. Vijana watazidi kukosa ajira, watazidi kukosa kazi, manake nafasi ya kuunda maendeleo ya kuleta ajira kwa vijana haipo. Manake nafasi iliyoko ni mbinu watakazotumia kumtemu Gachagua, na Gachagua naye anatumia mbinu za kuepuka na mitego. Unajua yeye anajulikana kwa mitego.
Lakini mitego yake ilifeli.
Sasa hili ni lazima tulikumbuke, si jambo nzuri. Na kwa sasa hata watoto wadogo wanaona kama hii ni kama mchezo. Hata watoto wadogo, mimi naongea na watoto mitaani, wanashangaa sasa tena tumeanza. Ilikuwa Ruto na Uhuru, sasa tena tumeanza Gachagua na Ruto.
Na Ruto.
Kwani hii mchezo itaisha? Watoto wanasema hiyo, watoto wadogo, watoto wa miaka 10, miaka 8 wanashangaa. Sasa wanaleta mambo ya impeachment, kura ya kutokuwa na imani. Hii ni siasa tu. Sidhani katika bunge unaweza pata idadi ya wabunge wa kutosha kumng'oa naibu wa rais. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile idadi ya thuluthi mbili, ya 2/3, si rahisi kupata. Hawa wamekuwa katika siasa hawa. Huyu amekuwa katika gavana, amekuwa katika serikali kama waziri, huyu amekuwa waziri, amekuwa mbunge miaka vipindi sijui vingapi, vingi tu. Watakwambia kupata ile idadi ya wabunge sio rahisi. Idadi kama hiyo hupatikana wakati wabunge wamekubaliana kwa kauli moja juu ya jambo. Lakini kukiwekwa na upinzani japo mdogo, japo hafifu kuhusu swala fulani au kuhusu mswada fulani, na kuhakikishia kwamba kupata idadi hiyo, maanake utazingatia mambo mengine. Kuna wengine hawako nchini, kuna wengine watajifanya wameogopa wataingia bunge. Kupata hiyo idadi ndio unaona ile mswada wa kina mama mambo ya jinsia 2/3 gender rule imekuwa ni vigumu sana. Maana kupata hata ile idadi ndio uanze kudebate katika bunge. Maana ile kabla hawajaanza kusonga mbele na ule mswada wa 2/3 wanahitaji hiyo idadi iwepo. Kwa hiyo hata kuanza peke yake inakuwa ni ngumu.
Naam.
Sidhani Gachagua anaweza kuwa na wasiwasi wote kuhusu kwamba anaweza kutimuliwa. Pamoja na kwamba Raila na Ruto wamefanya kazi pamoja. Hata wakati Raila na Uhuru walifanya pamoja, walijua itakuwa ni vigumu kumtimua nani? Kumtimua yule alikuwa yule Ruto. Na kwa sasa kwa bahati mbaya hata ukifaulu kumtimua utakuwa umemjenga zaidi.
Rais Ruto.
Manake watu wa Mlima Kenya wataudhika sana.
Naam. Nitawapatia nafasi pia Profesa Kirwa na Warungu muweze kujibu swali hilo, lakini naarifiwa kwanza tupumzike kidogo, kisha tutarejea hivi punde na majibu hayo.